Mganga, haya matawi siyatumii.
Sasa kijana, kwa vile umevunja masharti, inabidi uniletee mke wako nilale naye, na hili ni lazima, ni amri. Binti, mwelekeze.
Naam.
Shemeji, haya ndio matatizo nileta wanitatulie.
Yaani hapa mimi lawama na kuachia wewe.
Yaani huyu mganga wewe.
Achana naye, achana naye. Hai, karibu.
Salama dada.
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema, kiti hii hapa. Ndio, karibu.
Hivi dada, nimeona unakunywa chai.
Ndio.
Nilikuwa na jambo moja. Sijui hivi kama kaka JB nimemkuta.
Amekuwepo asubuhi, lakini ameondoka muda si mrefu.
Nilikuwa na mazungumzo naye, lakini kwa sababu sijamkuta, wacha tu niondoke.
Kwa sababu hayupo, unaweza nishirikisha tu. Nitamwambia.
Sawa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Ningependa nikueleze. Unavyoniona hivi dada, nina matatizo. Hivi nyumbani mi ndio baba na tena mi ndio mama. Nina watoto na tegemea. Na nimejaribu kutafuta kazi kwenye huu mkoa, sijafanikiwa kupata. Na ningependa kama unaweza kuwa angalau na suluhisho yoyote ya kunisaidia, ningefurahi sana.
Pole sana kakangu.
Na nimetembea Chwele, Bungoma hadi Ulaya wote, lakini sijafanikiwa.
Lakini na mtaalamu mmoja anaweza kukusaidia. Manake hata mume wangu alikuwa kwenye shida hii yenye unayapitia wewe, lakini alitusaidia. Mume wangu saizi yupo kazini.
Asante sana dada. Kwa uhakika nikifanikiwa kupata kazi, nitakukumbuka kwa kiwango kikubwa, na ninatumai utafurahi.
Sawa. Nisubiri nikafunge mlango alafu kisha tuondoke.
Sawa.
Ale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 . Kobo mazele mekona nimete madika wangu nikaukaza. Nimewaona. Nimewaona. Kijana, toa viatu vyako. Msichana, keti.
Naam.
Fatisha wewe. Fatuma ni. Kijana,
Ndio.
hapo umefika.
Binti, hapo umefika.
Naam.
We vipi, changamka Fatuma nini? Binti, leta matatizo yako.
Mganga, mimi na rafiki yangu hapa nimemwelekeza hapa kwako. Manake ana matatizo sawia na yaliyokuwa na mume wangu. Na najua nakuaminia mganga wangu. Naomba umsaidie.
Ndamsaidia.
Ndo nilivyo.
Ndamsaidia. Anaonekana kibaraka sana.
Jieleze.
Hapa hivi mganga, unavyoniona, nina matatizo makubwa sana.
Hapo umefika.
Huku nyumbani nina mke na nina watoto. Na wote wananitegemea. Na sina kipato kikubwa cha kuwasaidia. Nimetembea pande zote ila sijapata kazi.
Hujapata kazi?
Ndiyo.
Kijana, hapo umefika. Binti, usikuwe na wasiwasi yoyote.
Naam. Nakuaminia mganga wangu.
Kijana.
Wewe usibishane na mganga, ni utulie hivyo hivyo ndio dawa inaingia. Wacha kuwa mbishi, si umetaka nikusaidie?
Kijana, umesema una mke nyumbani.
Ndiyo.
Umesema una mke nyumbani. Sasa inabidi uniletee mke wako nilale na yeye. Ndio basi shida yako itakamilika. Inabidi uniletee mkeo nifanye naye mapenzi. Hapo ndo utakuwa umepata tiba yako.
Lakini mganga, inaniumiza.
Unanisikia kijana?
We tulia. Ndio tiba sasa inaingia. Si umetaka usaidizi?
Kijana. Kijana.
Ndiyo.
Fatuma nini? Nakupatia haya majani. Naomba ukayatafune.
Tafuna.
Uyatafune haya majani.
Usiyanuse, ndio tiba hiyo.
Nataka muniombee.
Lakini mganga, mbona mimi si mbuzi?
Kijana, naona unaleta ujeuri wako sasa. Binti, mweleweshe kibaka wako.
Naam. Acha kwa mjeuri, si umetaka utibiwe eti?
Sasa kutibiwa ndiye mganga
Acha shobo.
ndo nipo.
Kimya. Binti, ndamgeuza kuku huyu.
Naam mganga wangu. Hapana mganga wangu, acha niongee naye. Nakuomba.
Ongea naye.
Si utulie lakini. Mganga, naomba samahani juu yake. Lakini acha kuwa mbishi na wewe.
Sasa dawa ndo inaingia aje wakati ananigonga gonga?
Tulia, tulia, atakufanya kuku mimi nitaanzia wapi? Si ukuwe mpole lakini.
Hata nifanye kiwete, sijali.
Unasemaje?
Mganga, haya matawi siyatumii.
Samahani, samahani.
Sasa kijana, kwa vile umevunja masharti, inabidi uniletee mke wako nilale naye, na hili ni lazima, ni amri. Binti, mwelekeze.
Naam.
Shemeji, haya ndio matatizo nileta wanitatulie.
Yaani hapa mimi lawama na kuachia.
Sasa kwa vile umevunja masharti, lazima nilale na mke wako.
Nenda kamletee mke wako mambo yaishe. Maana hapo ushayachemsha.
Binti, subiri nikawaletee dawa.
Sawa mganga, nakusubiri.
Si anajifanya jeuri Fatuma wewe.
Mganga, hapa hakuna wala cha kwenda kuleta dawa. Cha dawa nini? Yaani shemeji, huu upuzi ndio unaniletea hapa kwamba kuna unaniundia maisha.
Hapana. Ndiyo, ni wewe mwenyewe umekuwa mbishi. Bure yule mganga angekusaidia.
Sasa mganga ananisaidia wakati ananipa matawi mimi nitafune, mimi ni mbuzi, afu ananiambia nimletee mke wangu.
Ni wewe ungekubali tu, yani mke wako dakika 5 yenyewe alafu pesa zenyewe ndio hizo.
Wewe huoni hiyo kumleta mke wangu ni kumkufuru Mungu? Kwanzia siku gani Mungu anasema mnashare mke?
Mnisamee basi, yaishe.
Mimi hata haya ni